Sasa Madam Afisa, hii maneno sasa unaona aje?
Yeah. Mimi hata hakuna mambo imenisumbua ya leo kama yule mama ambaye ameniletea mtoto hapa.
Eh. Eh.
Nashindwa hata nitadili na yeye aje. Watoto wa siku hizi.
Na sasa yule na wanataka kule. Ah, watu sijui wanakuwa na akili kweli.
Mimi hata nashangaa.
Hapa station wanadhani kuna chakula. Eh? Mimi unajua watu wengine wanashangaa na badala apeleke children's home huko asaidike, wanakuleta mtoto wa miezi 3 unamletea, unataka sasa mnyonyeshe nini?
Saa zingine hata haya hawa raia wakwangi serious.
Hawa watu inahitaji viboko. Kwanza mimi nilisema akipata nikiwa duty, naweza uwekelea mtu ndani. Alafu kuna hii kijana ilikuwa inasumbua hapa ndani. Bado iko ndani.
Kijana gani?
Sijui ilikuwa inaitwa nani, hebu angalia hapo.
Alikuja lini?
Hii kijana imepatikana ikivuta bangi huko chini, umesahau? Hiyo kijana ilikuwa inaitwa sijui si nini?
Sijui ni Asiati.
Siatiko. Eh, ndio hiyo Siatiko.
Jina kama sura yake mbaya.
Hii kijana, wewe kijana, toka huko ndani kuja hapa mbio mbio.
Woza.
Kuja mbio mbio.
Woza, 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 woza.
Kuja. Songa.
Woza.
Funga mlango. Ni nini unafunga wewe? Mimi ni afande.
Hivi niwaulize afisa, mlidhania siku hizi huku kumekuwa ni kama ndio Mathare?
Ah, wewe kijana weka huko, weka hii katoni chini.
Eh. Hii ni tishu bwana.
Tafadhali
Haya.
Hii ni tishu bwana.
nitakulamba kofi wewe.
Haya.
Hii ni tishu bwana.
Na ni nani alikuruhusu ukaenda na viatu huko ndani?
Eh, waibe.
Nani aliruhusu yeye aingie na viatu huko ndani?
Wataiba.
Kijana, toa kiatu moja.
Eh.
Mbio mbio chap chap.
Toa kiatu haraka.
Gani?
Toa kiatu moja.
Gani?
Toa hiyo hii ya right hii.
Toa hiyo kiatu.
Toa toa. Toa kiatu. So stupid.
Mnakosa hadi kuheshimu serikali.
Hata kiatu yenyewe havai vizuri. Unakuja kuvuta bangi kwa unakuja leta hii kiatu moja hata inanuka, inanukia vibaya sana wewe.
Huyu angefaa hata aende Mathare. Sijui mlimleta hapa wa nini?
Eh? Wanda unajua hiyo kiatu ni pesa ngapi wewe?
Wewe nitakuramba.
Hata hujui kuoga.
Hii mtu kwanza umeoga mara mwisho lini?
Haya hata sijui. Mpaka mvua.
Wewe ukiwa mahali ukipanua mikono si hata kama kulikuwa na harambee si harambee inaisha wewe.
Na vile ana sura mbaya kama jina yake.
Na nikule chakula.
Ati wanakuita nani?
Hii sura yangu. Eh? Esiatiko.com.
Una miaka mingapi?
Hii juu imevuta bangi, hii imechanganyikiwa pande.
50.
Ehe, so nauliza hivi.
Eh.
Songa songa huko bana.
Uliza kabla usahau.
Nitakupiga kofi wewe. Ndio maana unakuja kuvuta
Oh.
Hapa ni serikali sawa?
bangi kwa geti ya serikali wewe.
Eh.
Hii ni serikali sawa?
Sawa.
Tunaheshimiana?
Tunaheshimiana.
Weka heshima kabisa.
Tusikoseane heshima.
Uko na pesa ngapi kwanza?
Pesa ile yenye wewe uko nayo ni ngapi?
Eh? My friend, tunataka kusaidia vile utatoka hapo unakuja kuongelesha afande vibaya.
Ah, sina kitu hapana.
Haya, kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Acha
Ai.
Kumpafu.
kuniongelesha hapa ni kama unaongelesha shosho yako hapa.
Sawa, sawa, sawa.
Mimi nakaa kweli?
Heshimu serikali sawa? Sawa kijana?
Sawa.
Heshimu serikali.
Afande dili na hii mtu mimi naona ni
Hapa hatujakuja kucheza.
Alafu afande, niulize swali. Uko single?
nitakutwanga kofi unachezea afande wewe. Wewe unaona wewe ni afande?
Ukiniangalia mimi ni rika yako.
Eh? Wewe ni afande? Hii inakaa bangi ya shilingi 10 wewe. Na unajua unaenda kukaa miaka
Na hii
Afisa, ebu
7.
ni mali ya serikali hii.
amuka, amuka enda nikalie huko. Enda kaa huko kwanza.
Kaa pale ni kwanza okota hiyo takataka. Okota hiyo takataka vizuri kabisa.
Enda.
Mpaka itisho.
Okota zote ukienda huko.
Enda, enda, enda.
Hii watu inakuja kusumbua hapa.
Mnawaambia watu wengine afisa mnafaa waende Mathare.
Na hii bangi ya Wajackoyah hii, Wajackoyah in fact inafaa adipotiwe atoke Kenya. Unaona sasa hii tabia?
Kijana mdogo tu. Na unaona vile mamake pale ni mrembo.
Mama ni mrembo, mama kijana ona vile anakaa sura mbaya. Wewe unatesa yule mama.
Watoto sijui wanataka nini.
Unatesa mama, ona mama mrembo ameanza kukonda pale. Hao kijana huyu utafunza adabu. Ngoja usiku ifike. Kuna ile
Chukua hiyo uchafu peleka huko. Ipeleke huko kabisa.
haraka unavaa chapu chapu usikuja kusmailia watu hapa. Hapa umekuja kusmile.
Peleka huko. Na uende huko mama yako anakusubiria. Nimekupea dakika 3.
Eh, usalimie mama amebeba sijui ni malenge ama nini.
Nimemaliza.
Haya.
Ah, rudi enda maona mama yako ako pale.
Enda kaona mama yako ndio ule huko.
Mama ndio yule pale amebeba malenge.
Acha nisalimie.
Harakisha nitakupiga kofi wewe. Afande.
Haya.
Eh, hii hata inasumbua.
Hii hata mimi nitaachia tu nyinyi mudili naye.
Hiyo inasumbua. Alafu kuna ile oria hii, oria hii. Umefikishana wapi?
Na kweli hii Olea vile naona tunaweza tuka nini kesi.
Mm.
Kwa sababu unajua ni leo tu ako hapa.
Oh.
Kesho asubuhi anafaa kuamkia kotini.
Oh, okay.
Tusiposhughulikia hii mambo yake leo.
Mm. Hebu ita hii kuja tuone itasaidiaje. Oria!
Hey, aye.
Toka nje bana.
Ah, mimi amekuja.
Toka nje. Funga mlango bana.
Haya.
Haya.
So
Oria.
Ah, namna gani madam?
Imekuwaje pia walikuruhusu ukaingia na viatu?
Mimi ni Shylock tu. Hiyo mambo ya kutoa vitu Shylock.
Shylock ndio nini kwanza? Shylock ndio nini? Sisi afande wa serikali hatujui mambo na Shylock.
Shylock. Mambo ya Shylock ni ile wewe anachukua vitu anapeana pesa.
Eh. Eh.
Hiyo ndio kazi mimi anafanya.
Mm.
Natafuta unga namna hiyo.
Okay.
Okay.
Eh,
Na sasa hii kesi ambayo tunapata kwa meza yetu umeandikishwa nayo, yule customer ambaye alikuja akasema simu yake sijui ilipotea wakati fulani alikuwa amechukua kwa mkopa, imepatikana, wewe pia umeuza mara ya pili, imekuwaje?
mimi ninaletewa simu napeana risiti. Hata unaona hapa kuna risiti, unakuja naandikia wewe mwenye anasema nini yake imepotea, simu yake imepotea. Yeye mwenyewe alileta, mimi nikauza.
Sasa hiyo
Anapea yeye pesa, anachelewa kukuja kuchukua, ikimaliza siku 7 mimi anauza.
Wewe iko na familia?
Mimi niko na familia, niko na watoto, hata wengine wako ng'ambo wawili.
Matajiri sana. Niambieni mnataka tufanye namna gani?
Sasa wewe uko tayari kulala ndani? Uko tayari kuishi jela?
Sitaki kwenda jela huko, hata kwetu hakuna mtu amewahi enda huko.
Aya.
Haya Oria.
Sasa Horia,
Pia nataka saidie wewe. Ongea na madamu kwanza hapo kabla huja conclude.
mimi nataka nisaidie wewe kwa sababu wakati uliletwa ulinipata hapo.
Nisaidie. Nilikupata hapa madam, kusema kweli.
Ni vile tulikuwa na ule mkubwa ingine amesafiri kidogo.
Ehe. Naam.
Sasa mi nataka nione vile nitakusaidia kwa sababu hii kesi yako ikifika mbele miaka ngapi?
Ningependa sana unisaidie. Itano. Hiyo ni mingi.
Ni 5, miaka 5 na umezeeka.
Fanya hivi, fanya hivi madam. Hiyo mtu alisema mimi alichukua simu yake. Nataka wewe upigie simu. Talipa yeye pesa, alafu mimi nitanunulia wewe chai kidogo.
Mimi
Sisi unataka kutuonga
Isiteremshe.
vile naona
sisi?
Si kuhonga, ni nataka tu mnisaidie.
Sisi tunakaa konga. Umesikia hatujakunywa chai?
Najua serikali sitaki kuwahonga.
unataka kuonga serikali. Sasa mimi nataka nikusaidie, si mimi ndio nasaidia wewe?
Na sawa sawa.
Sasa wewe sikiliza tu vile kwanza nakwambia, kwa sababu wakati utaenda kotini, unajua kama ni fine utatoa fine ya karibu milioni 1.
Nakusikiza. Ayo pesa mingi.
Unaona hiyo ni pesa mingi sana, na mimi nataka kusaidia wewe kitu kidogo hapa, tumalize hiyo maneno, wewe enda ona familia yako, ni sawa?
Ni ukweli hiyo ni pesa mingi. Ni sawa sawa. Unataka nifanye namna gani?
Aha.
Saidia hii madam. Hii mtu hii itakufa bure huku ndani. Ukiweka seli huyu jamani na hii miaka yake 75.
Na vile wanazanga ni kama hawajui family planning iko.
Hata shida tangu jana mimi sijakula. Nyinyi mnaletea tu watu maragwe huku.
Nyinyi munazaa kila wakati,
Ni Mungu alisema tujaze dunia.
Ulisikia huku ndani huko?
bibi uko na bibi tano.
Bibi, hata nafaa niongeze ingine. Nafaa iende ratio saizi ni 1 to 9. So niko na 5.
Wacha hiyo mama yako mzee, wewe ni mzee sana bana.
Taongeza. Pesa iko, pesa iko.
Hata kama pesa iko wewe ni mzee bana, achana na hii mambo, wachia vijana.
Kijana wewe hauna msichana, hutaki pesa?
Mimi niko naye nishamaliza.
Leta yeye nipewe kitu.
Haya madamu, patia huyu mtu.
Sasa Horia, mimi nataka nisaidie wewe, na hiyo ni mimi nasaidia wewe, hakuna mtu ingine huko.
Aha. Nisaidie.
Mimi nataka nisaidie wewe tukiwa na ndugu yangu, kwa sababu mimi ndio niliachia hiyo kesi yako.
Ehe. Naam.
Sasa kuna hiyo report nimeandika ili niweze kukusaidia na nikusainie kama uko na ka 50 hivi, tumalize hiyo chapter na wewe naenda nyumbani free.
Aha. Hiyo 50 unamaanisha hiyo hiyo tu?
50,000, 50,000. Eh.
50 peke yake.
Hiyo ni pesa kidogo. Nani ataenda na yeye?
Alafu tunaita hiyo inabaki hapa, eh.
Nani?
Hiyo inabaki, alafu tunataka unaona ule mtu wako anangoja pale yule simu.
Aha.
Nataka mkishatoa hapo mnaenda mnaelewana na yeye hapo, mnamalizana hiyo story inaisha.
Tunamalizana naye. Sasa wewe ndio tunaenda na wewe kutoa pesa. Mimi pesa
Hapana, pesa unatoa tu kuna angalia ule madamu hapo. Eh, tusaidie huyu mzee na agent number hapo.
ni sawa na nasaidia.
Hafai kwenda, kaa hapa.
Asiende peke yake.
Aye.
Wacha mimi mwenyewe
Haya, leta
Fanya hiyo maneno.
nitashughulika.
nipe hiyo nipatie.
Chukua hiyo simu yake, chukua simu yake uweke nini? Anaweka tu pin.
Hata naweka pin wewe 50,000 na withdraw. Haya, toa pesa niletee nitoe.
Eh.
Ukiona tu jina huko mimi hapo.
Karo, ukisikia imeingia tu uambie huyu mzee aende nyumbani, asiteseke hapa sana. Hii mzee unajua
Na vile una jina nzuri hivyo.
Sina maneno. Sawa sawa. Sasa tumemalizana.
Madam.
Hata nimalizane na mtu.
Kuna kusaini unafaa usaini kidogo.
Na saini pande gani?
amwache, mruhusu aongee na mwenye simu pale, alafu atarudi akimalizia akisaini.
Afande.
Nimeshukuru, nimeshukuru sana ndugu yangu.
Sawa, nenda kamalizana na huyo.
Nyinyi wazuri, nyinyi wazuri, asante.
Haya, sawa.
Afande, kuna watu mambo yao ni rahisi huko.
Ni rahisi kama Oria.
Ore anaka maneno.
Hana maneno, anaogopa ndani, unaona?
Anaogopa kulala ndani.
Hajakaa hata 24 hours. Ashakula githeri hapa imejaa zile vitu, wanaleta shida. Hiyo sasa achana nayo. Eh.
Hiyo acha tumalizane nayo.
Hii wazimu ya bangi ndio naona ikirudi ndani.
Hii ni kama hata tutatoa iende Mathare.
Hii itarudi.
Mtu ameshinda mzazi.
Hiyo itabidi.
Mzazi anaona kama hapa sisi ndio tunawezana na ndawa simu.
Naona.
Mi naona tutashughulikia mambo yake.
Itaenda ndani.
Tuone kwanza ile shughulikio kichwa, labda ya kichwa yuko sawa.
Na hii mtoto imekaa nyuma yako, shida iko wewe msichana, kuja songa hapa. Songeza hadi huyo mtungi hapa, wewe mtoto mdogo kuja kaa hapa katikati.
Unaona vile kwanza ni katoto kadogo. Mimi afisa nikikwambia mambo ya huyu utashangaa.
Niambie, mimi unajua naona tu amekaa hapo nashangaa nafanya nini station?
Mtoto ameletwa asubuhi na mama yake.
Shida iko wapi? Mama anakuleta kwa sababu gani? Yako na shida gani?
Mtoto anakataa kusoma.
Huyu mtoto mdogo anakataa kusoma.
Analala nje.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Elizabeth, mbona hutaki masomo wewe?
Mom ndiye hataki kunilipia school fees.
Anakataa kulipia school fees?
Mama yako angekataa kukulipia school fees angekuleta hapa.
Pana, ananiambia hana pesa.
Hana pesa. Madam, hii ni ile ulisikia ukiambia Osieza amelala nje mara mbili tatu.
Ndio hii. Na vile ni msichana mdogo.
Hii mtoto ni nini inakusumbua mtoto?
Hakuna.
Ama msichana umeanza hii mambo ingine.
Hapana.
Na ni nini inakusumbua ukikataa mama yako akakataa kulipia school fees kuja station, mbona unalala nje badala ya kuja station?
Mi sikulala nje.
Ulilala wapi?
Umeharibika msichana.
Kwani mi nalala nje, mi ni wazimu?
Na usiache kuniongelea vibaya, unaniangaliaje? Amande, shughulika na hii msichana, wasichana ni wanawake huko, shughulika naye. Hii nitapiga piga kofi moja.
Watu wanalemewa na watoto, mimi mnaniletea watoto jameni, mtaniua.
Saidia hii. Hii mtoto saidia yeye.
Msichana, hebu sasa nielezee kwa darasa la ngapi?
Sasa la sita.
Na unakataa shule?
Pana, sijakataa. Ni mama ndiye anakataa nisome mara mbili.
Kwa wiki unaenda shule mara ngapi? Kwa nini?
Sasa nikienda naambiwa usikuje kesho. Nikienda naambiwa usikuje kesho.
Nimekuwa mpaka shuleni.
Aya.
Nakwambia wasichana wako na kiburi.
Hii inahitaji viboko. Malizana na yeye, hii siwezi kudili nayo.
Hii ngoja. Ngoja madam atakuja. Unajua mimi kuna zile mambo zinanilemea. Acha madam atakuja. Hiyo atasolve. Pita enda kaa huko.
Asiende kukaa choo, beba hivi vibuyu na zile zingine okota zote. Peleka pale karibu na ile choo.
Alafu ukuje unioshe hapa ndani.
Uoshe na pia ukuje ubebe hizi vitu hao wazimu walifanya huku ndani. Hii mabaki yao walikula uende umwage kwa choo yote, wewe ndio unafanya hiyo kazi. Na hiyo mtu ya bangi mwambie unachukua masaa mingi sana wewe.
Afisa saa zingine.
Wewe mama, umemaliza kuongelesha mtoto wako? Wewe. Hii mtu ya bangi rudisha yeye hapa. Acha wazimu wewe, kuja hapa mbio mbio. So stupid.
Haki na vile ana mama mwenye roho ya huruma.
Ona vile unaambia kaa chini hapa bana. Nakupia dakika 2 wewe unakuja kuongea hapa masaa yote, ni nini unapanga?
Anasema amemisi chokoto.
Unaambia nani?
Mama amesema hivi.
Yeye badala ya kufunza adabu mzuri alikuwa anapata hiyo kitu unasema kila siku unakuja kusumbua hapa unakaa ndani.
Afisa hii hata iende Mathare.
Hii haina, rudi huku ndani. Rudi ndani.
Rudi, rudi.
Iko kiteri ya jana, kiteri ya jana.
Kaa ndani. Kaa huko. Na hata leo hakuna saa hapa, masaa imepita.
Ai afisa. Ah.
Madamu hiyo hata nasumbua hii.
Mimi afisa wacha najipanga kuondoka. Wacha akadili na hii shift inaingia.
Hamna shida, hata mimi nataka wacha niingie hapo kwa siasa nione kuna barua nilikuwa nimepewa nimupatie.
Ehe.
Tu wewe ukifanya mambo mengine ukifunga na hii mtu hakikisha umefungia nje, usifunge tu hivyo hivyo. Inaweza kusumbua hii, unajua kwanza ni mwanamke.
Lazima.
Hii inaweza kusumbua sana.
Afande huko na mtu.
Sikia, kumpafu.
Hiyo mtu nyorosha yeye pingu kwanza, akae huko ndani akiwa na pingu.